Tuweze kumpatanisha. Ni ushabiki ambaye anasema anaitwa Eric Adede ambaye ana miaka 46 kutoka maeneo ya Siaya. Anasema naomba mnipatanishe na mke wangu anaitwa Sharon Auma ambaye ana miaka 24. Huyo amemzidi na miaka mingapi? 22.
Mm.
Na anasema tumekuwa kwa ndoa for 5 years na tuko na watoto wawili na mmoja aliaga dunia. Nilikosana na bibi yangu on July 2023 baada ya shida ya nyumba juu alikuwa ameingia hizi chama za wamama. Kwa sasa ako kwao maeneo ya Bondo, na akanipatia namba yake pale. Okay, huyu walikosana kwa sababu ya chama ama nini? Kwa hivyo ningependa kumpigia Eric. Eric, naomba ushike simu yetu ili tusikie kesi yako na tuone vile tunakusaidia katika kitengo cha patanisho, kwa sababu hilo ndio lengo.
Please enter your password followed by the pound key.
Lengo la patanisho ni waliokosana waweze kusikizana, waweze kuelewana.
Thank you.
Kwa hivyo naomba bwana Eric, shika simu yetu tafadhali ili tupatane. Hello?
Hello.
Eric.
Hello.
Eric, habari gani?
Salama sana Gidi.
Lakini hatuwezi kupatanisha kwa hiyo sauti. Lazima uongeze sauti ndugu yangu, ama urekebishe simu yako.
Mimi nakupata kwa njia iliyo sawa.
Naomba uongee kwa sauti kama unataka kupatanishwa, eh?
Yes, niko ready mimi.
Na uweke simu, unaona simu yako hapo kwa mouthpiece, eh?
Yes.
Uweke karibu na mdomo kwa sababu lengo la patanisho ni kwamba uweze kusikika.
Yes, asante. Niko na wewe.
Haya, wasemaje?
Okay, kwanza kabisa kwa majina mi naitwa Eric Adede Wanjawa.
Hebu tuambie tu nini ilitokea ndugu, eh? Tuambie tu nini ilitokea.
Yes, kile yenye ilitokea nilioa bibi from 2016.
2016, eh?
Yes, sasa kufikia mwaka jana mwezi wa saba hivi tarehe ni 25. Yes, tulikosana kidogo. Yes, na mimi sasa ndio niliamua eti badala ya kukaa tu tukizozana zozana, alafu hasira naye pia inakuwa mingi. Mimi mwenyewe ndio nilisema tu tafadhali kila mtu ajitenge, apoeshe roho hili baada ya mwezi mbili moja hivi nitakutafuta mwenzangu.
Okay, kwa hivyo tuseme hivi bwana Dede, wewe ulimfukuza.
Yes. Eh?
Kwa hivyo tuseme ulimfukuza.
Mimi mwenyewe kwa sababu kulingana na mambo ya ndoa haikuwa inaniendea sawa sana.
Okay, na vile mlikuwa mnazozana, mlikuwa mnazozania nini?
Mambo ya sijui sasa niseme tu hewani juu nimejua niko hewani saa hii.
Huko hewani, unajua umeleta, unless kama ni kitu ambayo haifai kusemwa hewani. Kama ni kitu ambayo haifai kusemwa hewani usiseme, lakini kama ni kwa sababu unaweza niambia mlikosania, kwa sababu naona hapa umeandika mlikosania sijui mambo ya chama cha kina mama, ameingia chama ya kina mama, ama kuna mambo mengine tofauti.
Yes, kuna makosa tu ya nyumba hapa ambapo nini kulingana na nini kusoma katiba
Oh, mambo ya kushiriki mapenzi.
kushiriki mapenzi. Sasa nimekaa na bibi mwezi nzima bwana, sioni hata faida ya nini kukaa na bibi, chakula tunakula vizuri. Sasa bila mapenzi nimekaa tu mwezi sasa, ndio niliamua mimi mwenyewe nikamwambia tu bado mi nimekupenda kwa roho yangu yote, lakini kile yenye naona inafaa nini, tufanye nini, tutenganeko tu kidogo tu, nitakutafuta mimi.
Kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza, huyu mkako yuko wapi?
Sasa hivi alikuwa nyumbani kwao, lakini sasa ashaondoka huko, sijui yuko wapi saa hii.
Na umejaribu kumfuatilia, kumpigia?
Nimempigia simu, simu yangu ameweka blacklist, hatuongei.
Okay, kwa hivyo ulikuwa unataka tumtafute ili muongee aweze kurudi, eh?
Yes, tafadhali.
Na watu wa kwao umefuatilia? Na watu wa kwao
Nimefuatilia watu wa kwao.
Wanasemaje?
Watu wa kwao pia kuna nene ndugu yake mkubwa anamwambia tu eti nini ameishi tu amepangiza, lakini sijui nini amepangiza wapi na anafanya nini huko. Yes,
Haya, shikilia hapo basi tumtafute, eh?
asante.
Haya, usikate simu tafadhali. Kwa hivyo kwa sasa ningependa kumpigia huyu mwanadada ambaye anaitwa Sharon ili tuone kama atapatana na ndugu
Sharon.
Please enter your password.
huyu ndugu.
Thank you.
Kuna vile amejaribu kujieleza pale na sijui kwa nini maelezo yake ni tofauti na SMS, kwa sababu SMS alikuwa ameandika mambo ya chama cha za wamama.
Chama.
Sasa sijui anashuku huko ndio mwanadada alifundishwa mambo kama hayo ama namna gani? Hello?
Eh,
Sharon,
eh,
habari ya asubuhi.
salama ni nani?
Mimi naitwa Gidi
Eh,
na kupiga kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo?
Radio Jambo?
Radio Jambo Nairobi.
Eh,
Wewe unasikiza Radio Jambo?
hapana.
Ah, usikizangi eh?
Eh,
Sasa Sharon, kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo anaitwa Eric Adede.
mm,
Unamjua?
Eri?
Eric Adede.
Eh, namjua.
Ametutumia SMS hapa anasema ulitoka nyumbani na hujarudi. Sasa naomba kama anaweza kuomba msamaha ili uweze kurudi, ama umeamuaje?
Hapana, mimi sitaki.
Ah, hutaki kurudi eh?
Eh,
Okay, kwa hivyo kuna vile alikukosea sana.
eh, kabisa.
Ah, okay. Kosa lake kuu ilikuwa ni gani?
Nasema nifukuze.
Ah, oh, alikufukuza.
Eh, peke yake nikatoka.
Lakini yeye anajitetea ati alikuambia tu uende kwa muda wa mwezi moja alafu urudi baadaye.
Eh, alinifukuza.
Alikufukuza eh?
Mm.
Na vile alikufukuza hakuna vile unataka kurudi.
Hapana, mi sirudi hapo.
Urudi hapo eh?
Mm.
Haya, okay. Wacha Eric yuko hapo kwa line. Eric,
Yes,
umesikia vile Sharon amesema?
yes, nimemsikia.
Anasema wewe ndio ulimfukuza na aoni akirudi.
Si vile hata nimeanza kuongea na wewe nilimeambia eti mimi mwenyewe ndio nilisema aende kwa sababu ya moja mbili tatu za nyumba.
Haya, basi muongeleshe basi, yuko hapa.
Yes, habari ya Mama Shantel.
Poa.
Mama Shantel, habari yako?
Mm, salama.
Yes, mimi pia niko mzima, lakini sasa kwanza kabisa nimeomba msamaha. Nimeomba msamaha kwa dhati sana, naomba unipe tu last chance tu turudiane, tulinde watoto tafadhali. Mambo yenye ilikuwa Waswahili wanasema eti tugange yajayo, tuachane na yale iliyopita tafadhali.
Na tuoe tu. Wewe oa uishi na bibi bwana.
Ati
Oa tu uishi na bibi.
sikupati, unasemaje?
Nimesema wewe oa uishi na bibi yako vizuri.
Tafadhali nakuomba tu, kwa sababu nini, makosa iko, makosa haiwezi ikakuwa, lakini kila mtu eh?
Mimi nimeshaoleka bwana. Wewe oa. Nimeshaoleka.
Oh, ushaoleka.
Mm.
Aya, sasa hakuna ubaya, lakini sasa watoto nitafanyaje? Nataka ni invest kwa watoto wangu juu we sasa usha move on, sina mabaya
Mm. Si watoto wanasoma.
eh?
Watoto wanasoma.
Wanasoma wapi? Niko na haja ya kuwalisha, Kuwasomesha juu hata pia umejua eti hiyo naye ni haki yangu kusomesha watoto.
Si wanasoma shule.
Please.
Watoto wanasoma shule bwana.
Okay.
Eti
Bwana Eric,
Yes, Gidi.
ulikuwa unataka kusikia msimamo wa Sharon, eh? Na Sharon anasema wewe ndio ulimfukuza,
Yes.
na pia nimesikia akisema yeye asha move on, hata ashaoleka. Yes. Kwa hivyo sasa sijui itakuwaje kwa sababu naona mlikosana July 20, July last year, eh?
Last year.
Okay, kwa hivyo hiyo ni almost one year, hata ingawa ni around 7 months hivi. Kwa hivyo Sharon,
Mm.
ni kweli umeshaoleka ama labda unatishia tu bwana Eric hapa?
Nimeshala.
Hiyo kuoleka kwako unasema vile unaisema ama bado huyu jamaa kupatie tu muda,
Anipe tu muda.
akupatie muda.
Mm.
Okay, ni muda gani hivi?
One year.
One year.
Mm.
Okay, na wakati ni mambo gani huyu jamaa alikukosea sana, ama ni mambo gani ambayo ilikuwa inakukera na huyu ndugu?
Mambo si mambo tu ya nyumba.
Mambo tu ya nyumba kama gani?
Mambo ya nyumba si amejua. Mm.
Kwa sababu kuna moja ametaja hapa, anasema hamkuwa mnashiriki hata mapenzi na mambo kama hayo,
Eh?
ama hii ametudanganya?
Hiyo ni uongo tu.
Hiyo ni uongo.
Mm.
Lakini mambo gani tena ya nyumba mlikuwa mnakosania?
Huyu jamaa amenifukuza.
Ndiyo alikufukuza, lakini alikufukuza kwa nini?
Ah, amejua. Mi wakati mimi nimechoka na mambo yake.
Umechoka na mambo yake.
Mm.
Okay, kwa hivyo inaonekana labda hutaki kueleza mambo zaidi, lakini naelewa. Kwa hivyo bwana Eric,
Sini aseme tu ni nini.
hatuwezi lazimisha mtu aseme, hatuna muda pia ya kulazimisha kwa sababu time pia inasonga. Kwa hivyo ningependa kukupatia nafasi bwana Eric, eh?
Yes.
Uambie Sharon maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali.
Okay, Mama Chantal. Mama Chantal. Hello.
Ah, ongea tu bwana Eric, anakusikiza. Ongea tu.
Yes. Mama Chantal, mimi sina ubaya na wewe. Mimi ndio mdomo yangu ndio ilisema eti utoke kwa nyumba, lakini sio kwa baya, ni mambo tu yenye we pia umejua ni nini yenye ilifanya utoke. Na mimi nimesikia mambo yako, nimekupea muda, please, nyumba yako bado iko bure, imekuongoja please, na ufungue simu, nataka nijue watoto juu nini, watoto ni wangu, please, nimekuomba tu hayo, nataka nifundize watoto. Bado mimi niko hai na niko mzima kwa sasa.
Okay. Haya, Sharon. Halo. Sharon amekata simu.